Ukilitazama vizuri benchi la ufundi la Simba lina mtu kama Sven van der Broek ambaye ndiye kocha mkuu. Kuna Selemani Matola ambaye ni kocha msaidizi. Pia kuna Patrick Rweyemamu kama meneja wa timu. Bila kusahau kuna Adel Zrane ambaye ni kocha wa viungo, Muharami Sultan kama kocha wa makipa, Yasin Gembe kama daktari wa timu, huku Paul Gomez na Jaro Bakari kama madaktari wa viungo. Kati ya hao wote kuna mmoja ni Mjerumani na aliongezwa na klabu kipindi kile Simba ikiwa kambini nchini Afrika ya Kusini chini ya kocha Patrick Aussems. Huyu anaitwa Paul Gomez. Kifani ni daktari wa viungo mabingwa wa nchi. Hadi sasa Gomez amefikisha msimu mmoja tangu ajiunge na mabingwa hao wa nchi, lakini maswali bado ni mengi. Huenda unajiuliza, hivi jamaa kazi yake ni nini pale Simba? Kwani amefanya kipi cha maana hadi sasa? Ameisaidiaje klabu kufikia mafanikio yaliyopo sasa? Kama ilivyo kazi yetu ni kukupa vitu kiufundi, leo tutamwangazia Gomez kisayansi zaidi. Hapa tutajua majukumu yake na ameyatimizaje katika msimu wake mmoja aliyohudumu Simba. Lakini pia najua ungependa kujua juu ya matumizi ya mshambuliaji Meddie Kagere na John Bocco pale Msimbazi. Hili nalo tutalijibia, kwani SoccerData inajua fika kabisa kuwa Gomez ndio mtu pekee wa kutatua mgogoro huu. Kwa nini na kivipi? Majibu yote yapo hapa. Cha msingi ni wewe kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Kisha kazi inabaki kwetu kukupatia uchambuzi mujarabu wenye madini ya kutosha bila kupoteza muda. Acha tuanze. Gomez ni tofauti na Zrane. Zrane ni kocha huku Gomez ni daktari. Gomez ni daktari wa mazoezi ya viungo huku Zrane ni kocha wa viungo. Hii inamaanisha kuwa Gomez ni mtaalamu wa kuzuia majeraha kwa washambuliaji pindi wanapokuwa dimbani, kuanzia mazoezini hadi kwenye mechi, kwa kuzingatia matumizi yao kwa uhusiano wa miaka na uwezo wao. Gomez ni mshauri juu ya matumizi ya mchezaji fulani kulingana na hali yake kiafya na hata umri wake. Huyu jukumu lake kubwa ni kuwasaidia wachezaji kubaki katika kiwango kizuri muda wote wa msimu na kuzuia majeraha kwa wachezaji. Gomez husimamia mazoezi ya mchezaji mmoja mmoja wakiwa kliniki ya tiba ya mazoezi kulingana na tatizo la mchezaji husika. Pia anaweza kuhudhuria katika mazoezi ya klabu. Gomez hutoa matokeo ya kiafya kwa wachezaji na utimamu wao. Pia ndiye mtoa masomo juu ya jinsi ya kujizuia na majeraha kwa wachezaji wawapo dimbani. Tukiachana na majukumu haya ya kiujumla, acha tukamtazame Gomez huku tukimlinganisha na majukumu yake ndani ya Simba. Ndani ya Simba, Gomez ni meneja wa wachezaji wenye majeraha. Katika hili, Gomez ndiye mtu wa kwanza kuzuia ongezeko kubwa la idadi ya wachezaji majeruhi ndani ya Simba. Kazi yake ni kutambua hatari ya mchezaji kupata majeraha katika mchezo au mashindano kutokana na kiwango cha afya yake kabla ya mechi. Mfano, Luis Miquissone, Francis Kahata, Pascal Wawa na wengine walishindwa kucheza mechi dhidi ya Vitalo na Namungo kwa sababu tu hawakuwa fiti, na kama wangecheza basi kungekuwa na hatari kubwa kwa wao kupata majeraha. Lakini pia mbali na jukumu hili, Gomez anatakiwa kumshughulikia mchezaji haraka iwezekanavyo baada ya kupata majeraha, kuanzia uwanjani, wakati wa mazoezi, mechi na hata nje ya uwanja. Hii ndiyo maana mchezaji wa Simba akiumia uwanjani, Yasin Gembe huongozana na Gomez hadi uwanjani na kumpa tiba mchezaji husika. Gomez ndiyo jukumu lake hilo. Katika jukumu la kuzuia majeruhi kwa wachezaji, Gomez hutumika kutambua majeraha yasiyoonekana kwa mchezaji. Hapa kazi yake huwa ni kuwapima wachezaji na kubaini matatizo yao kiafya na kujua jinsi ya kutatua matatizo hayo. Hivi unajua mchezaji anaweza kumaliza mechi kwa nje akaonekana hajaumia, lakini kumbe ana jeraha hatarishi kwa ndani? Nani wa kulitambua jeraha hili lisiloonekana? Ni Gomez pale Simba. Lakini pia Gomez anaweza kumwingilia kocha mkuu juu ya matumizi ya mchezaji fulani kulingana na hali yake kiafya na hata utimamu wake katika mechi. Gomez ndio hutoa majibu mchezaji fulani anatakiwa acheze dakika ngapi uwanjani kulingana na hali yake. Pili, Gomez ndani ya Simba ni mshauri. Gomez ndio ushauri mfumo mzuri wa maisha kwa wachezaji wa Simba ili kuimarisha utimamu wao kiafya na uwanjani. Gomez hufanya kazi bega kwa bega na daktari wa timu, kocha wa viungo na kocha mkuu, hasa katika matumizi sahihi ya dawa na mazoezi. Ulishawahi kusikia mchezaji amepewa dawa za kupona haraka ili aiwahi mechi fulani? Gomez kazi yake ni kushauri matumizi sahihi ya madawa kwa matumizi halali na sahihi kwa mchezaji ili kulinda afya na kiwango chake kwa siku za mbeleni. Tatu, Gomez ndani ya Simba ni kiongozi mtaalamu.
Hapa kazi yake kubwa ni kuhakikisha ubora wa utoaji wa huduma unakuwa mkubwa kwa siku zote. Yeye ndiye wa kuhakikisha upimwaji wa wachezaji mara kwa mara na vifaa vya msingi vinavyotumika vinakuwa katika usalama na ubora wenye vigezo vinavyohitajika. Lakini pia udaktari wa viungo maana yake ni kuwa vizuri katika matumizi mazuri ya muda, rasilimali na watu, na haya yote hutimizwa kwa njia ya kitaalamu zaidi na kuzingatia maadili ya kazi. Nne, Gomez ndani ya Simba ni mvumbuzi. Hapa kazi yake ni kila siku kufanya utafiti na ubunifu katika tasnia hii ya matibabu ya viungo. Gomez anahitajika kuendana na maendeleo ya dunia, kuhakikisha anakuwa vizuri, anawatibu wachezaji kwa njia za kisasa ili wapone haraka. Lakini pia anatakiwa kuwa na mawasiliano na wataalamu wenzake kote duniani ili kupeana mbinu zaidi za matibabu kwa wachezaji. Mbali na majukumu haya yote, lakini ukimuuliza mchezaji yeyote yule duniani nini faida ya kuwa na daktari wa viungo, yeye atakwambia kuwa daktari wa viungo anasaidia kuzuia majeraha kwa wachezaji na pia kuwasaidia wachezaji kupona haraka. Kwa kuzingatia majukumu haya mawili, acha tumchimbe Gomez wa Simba ili kujua kama atakuwa amefanikiwa au amefeli ndani ya msimu wake mmoja akiwa na Simba. Kuzuia majeraha. Gomez alijiunga na Simba mwezi Julai mwaka 2019, timu ikiwa kambini nchini Afrika ya Kusini kujiandaa na msimu mpya wa ligi Tanzania Bara na klabu bingwa Afrika. Wakati Gomez akiwa bado mpya mpya, John Raphael Bocco alipata majeraha. Gomez alishindwa kumtibu, ikabidi Simba wampeleke nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya matibabu zaidi. Bado hajakaa sawa, mshambuliaji wa Kibrazili Henrique da Silva naye alipata majeraha. Majeraha yake alichukua miezi kadhaa kabla ya kupona na kuingia uwanjani. Mwezi Novemba mwaka 2019, Shomari Kapombe naye anaumia akiwa na timu ya taifa. Gomez alishindwa pia kumtibu, ikabidi Simba impeleke Afrika ya Kusini kwa matibabu zaidi. Majeraha haya yote ndiyo sababu ya Simba kutolewa mapema katika hatua ya awali klabu bingwa Afrika dhidi ya UD Songo ya Msumbiji, kwani Aussems alilazimika kumtumia mshambuliaji mmoja tu katika mechi hiyo. Wachezaji kupona haraka majeraha. Msimu uliopita John Raphael Bocco alikaa sana nje kutokana na majeraha. Miraji Athumani bado hajawa fiti hadi leo kutokana na kusumbuliwa na majeraha. Miraji amekaa nje ya uwanja kwa zaidi ya miezi miwili. Deo Kanda naye amesota muda mrefu kuipambania afya yake. Majeraha mengi kwa wachezaji wa Simba yameonekana kuchukua muda mrefu sana, kana kwamba timu haina Paul Gomez. Rekodi zinaonyesha kuwa Gomez amefanikiwa kwa majeraha ya pili ya Kapombe baada ya kuumia katika mechi dhidi ya Azam, ikiwa ni siku chache kabla ya kuvaana na Yanga katika mchezo wa nusu fainali Azam Sports Federation Cup. Wengi hawakutazamia Kapombe aliingia dimbani na kucheza vizuri. Hii ndiyo kazi pekee inayompa sifa Mjerumani Paul Gomez. Lakini hata hivyo hatutakiwi kumlaumu Gomez kwa kushindwa kuwatibu wachezaji wa Simba haraka. Sababu huenda ni nyingi, ikiwemo kukosekana kwa vifaa vya matibabu. Mbali na masuala ya matibabu, kuna masuala ya ushauri kwa benchi la ufundi juu ya matumizi ya mchezaji fulani kulingana na hali yake kiafya au umri. Acha nikukumbushe kidogo. Tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2020, SoccerData tulitoa uchambuzi unaosema hivi ndivyo Sven anavyoua kiwango cha Kagere kwa siku za usoni. Siku zaidi ya 170 zimepita sasa, na hadi leo uchambuzi huo ni muhimu sana kuutazama. Katika uchambuzi huo nilieleza hivi:
Goli 19 mguuni, bado goli 4 pekee kufikia goli 23 alizofunga msimu uliopita na kuwa top scorer wa ligi kuu Tanzania Bara. Meddie Kagere ameonekana kukosa mpinzani katika upachikaji wa mabao ndani ya ligi kuu kwa misimu miwili mfululizo. Oktoba 10 mwaka 1986 Meddie alizaliwa. Tafsiri yake ana miaka 34 kasoro miezi kadhaa hivi katika kikosi cha Simba ukimtoa Pascal Wawa alizaliwa Oktoba mosi mwaka 1986. Kagere ndiye anayefuata kwa ukubwa. Soka ni mchezo unaojali sana umri wa mchezaji. Kuna tofauti jinsi ya mchezaji anavyotumika akiwa na miaka 20 na yule mwenye miaka 30. Mabadiliko ya kimatumizi hubadilika kuanzia uwanjani na hata nje ya uwanja. Acha nikupe mfano wa Cristiano Ronaldo ambaye kwa sasa ana miaka 35, lakini kama utakuwa umemfuatilia vizuri utakuwa umegundua kuwa siku zote huwa akipunguziwa majukumu uwanjani tangu akiwa Real Madrid na hadi sasa Juventus. Kuna wakati hata makocha wa timu hizo hujaribu kuja na mfumo unaomfanya Ronaldo awe na mwendelezo mzuri wa kupachika mabao. Leo nakuletea uchambuzi wa kiufundi kwa kutazama mifumo ya Sven Vandenbroeck jinsi inavyomuumiza Kagere kwa siku za usoni. Uchambuzi huu utakufanya uelewe jinsi majukumu ya mchezaji yanavyoweza kubadilika kutokana na umri wake au hali yake ya kiafya. Pia utapata kujua mbinu za Sven Vandenbroeck wakati timu inapoenda kushambulia, na mwisho kabisa utapata kujua kwa nini baadhi ya mechi Meddie Kagere hufanya vizuri na mechi zingine hupotea mazima.
John Bocco kupona, Sven alitumia mfumo wa 451 akijaza viungo wengi kati na Kagere akisimama kama mshambuliaji wa mwisho. Pia aliingia na mfumo wa 442, Kagere akianza na Chama. Miongoni mwa kazi za Gomez tumeona ni kulishauri benchi la ufundi chini ya Sven hasa juu ya matumizi sahihi ya wachezaji wenye umri kuanzia miaka 30 na kuendelea ili kulinda viwango vyao na hatari ya kupata majeraha. Makosa anayoyafanya Sven juu ya matumizi sahihi ya Kagere yanamfanya Kagere ashindwe kufanya vizuri na hata kuonekana kiwango chake si kizuri na hakiingii kwenye mifumo ya kocha. Kwa maelezo haya nilokupatia, bila shaka utakuja na jibu moja sahihi kati ya haya. Simba imtafute daktari mwingine wa viungo imtimue Gomez au imwache aendelee kuhudumu? Kumbuka, malengo ya Simba msimu huu ni kufika hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Bila shaka utanijibu hapo chini. Kama umeupenda uchambuzi huu, unaweza kusubscribe chaneli yetu. Kuna vingi vinakuja. Bofya alama ya kengele. Like video hii na share kwa marafiki, japo nao wajue majukumu ya Paul Gomez ndani ya Simba. Hadi siku nyingine, kwa heri.